Mmoja wa vijana waliowahi kuhukumiwa kwa kuhusika katika mauaji ya rapa maarufu kutoka Marekani, Pop Smoke, ameibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana hadharani akiwa amevalia sweta yenye nembo ya msanii huyo aliyeuawa mwaka 2020. Tukio hilo lilijiri tarehe 4 Julai wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru nchini Marekani, ambapo kijana huyo alionekana katika sherehe moja ya mitaani akiwa amevalia sweta iliyochorwa jina na picha ya Pop Smoke. Kitendo hicho kimezua hasira na mishangao miongoni mwa washabiki wa rapa huyo pamoja na watumiaji wa mitandao, wengi wakitafsiri kama kejeli kwa kumbukumbu ya marehemu. Kijana huyo ambaye jina lake halikufichuliwa kwa sababu alikuwa bado na umri mdogo wakati wa tukio hilo, alikuwa mmoja wa washukiwa wakuu katika mauaji ya Pop Smoke. Kwa mujibu wa taarifa za mahakama, kijana huyo alikuwa na umri wa miaka 17 wakati alipohukumiwa kwa kuhusika katika tukio hilo la kikatili lililotokea mwezi Februari mwaka 2020 huko Los Angeles, California. Katika uamuzi wa mahakama alipewa kifungu cha miaka 4 katika kituo cha watoto wahalifu baada ya kukiri makosa yake. Pop Smoke ambaye jina lake halisi lilikuwa Bashar Baraka Jackson alipoteza maisha baada ya kushambuliwa kwa risasi ndani ya nyumba aliyokuwa amepanga wakati wa ziara yake ya kikazi. Taarifa zilieleza kuwa kundi la vijana waliovamia nyumba hiyo walikuwa na lengo la kuiba, lakini tukio hilo liligeuka kuwa la mauaji baada ya mashambulizi ya ghafla. Upelelezi wa polisi ulithibitisha kuwa rapa huyo alipigwa risasi kadhaa na kufariki papo hapo kutokana na majeraha hayo. Baada ya kifungo chake kumalizika, kijana huyo aliachiwa huru na kufanyiwa mahojiano na kipindi maarufu cha No Jumper. Katika mazungumzo hayo yaliyosambaa haraka mitandaoni, alitoa kauli tata akisema kuwa hajutii kuhusika kwake katika tukio hilo. Kauli hiyo ilionekana kama dhihaka kwa wafuasi wa Pop Smoke, na wengine walitaka achukuliwe hatua dhidi ya ukosefu wa majuto na heshima kwa maisha ya mtu aliyepotea. Tukio la kuvaa mavazi yenye nembo ya Pop Smoke limeongeza hasira kwa jamii na mashabiki na familia ya marehemu ambao wanaamini kuwa hatua hiyo inaashiria ukosefu wa heshima na uelewa wa athari za mauaji hayo. Wapo waliopendekeza kuwa kijana huyo anapaswa kufuatiliwa na hata kuchukuliwa sheria kwa uchochezi au kusababisha mateso ya kihisia kwa familia ya mwathirika. Hali hii imeibua mjadala mpana kuhusu jinsi jamii inavyopaswa kuwahukumu wahalifu waliomaliza vifungo vyao, hasa wale waliowahi kufanya makosa makubwa kama ya mauaji. Wengine wanaamini kuwa badala ya kutumikia kifungo, mtu anapaswa kupewa nafasi ya kujirekebisha na kujumuika na jamii, huku wakikemea vitendo vinavyoashiria kutokujutia makosa ya zamani. Hata hivyo, kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kijamii na tabia za vijana, matukio kama haya yanayoonyesha changamoto kubwa katika mfumo wa marekebisho kwa wahalifu wadogo. Ikiwa mhusika bado anaonyesha majivuno na dharau baada ya kifungo, huenda mfumo huo haukufanikisha lengo lake la kweli na kuwawezesha wahusika kutambua madhara ya vitendo vyao na kujifunza kutoka kwao. Kwa sasa mjadala unaendelea mitandaoni, huku mashabiki wa Pop Smoke wakiendelea kuonyesha hasira na kuchukua fursa hiyo kumkumbuka rapa huyo aliyekuwa kwenye kilele cha mafanikio yake kabla ya maisha yake kukatizwa ghafla. Wengine wanaendelea kuhoji, je, haki ilitendeka kweli? Na je, jamii ipo tayari kuwakaribisha waliowahi kuwa wauaji hata kama bado hawana majuto?